Ya kimwili, magonjwa ya kiroho, they can be addressed by the word of God. Bwana asifiwe. So we need to open our hearts, tufungue roho zetu kwamba Bwana siku ya leo aweze kutunenea and our lives will never be the same again. Bwana asifiwe. Oh. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana, mwambie Bwana akunenee, mwambie Bwana akushughulikie, mwambie Bwana atumie mtumishi wake, na siku ya leo ikawe ya tofauti. Neno la Bwana tutakapolipata, na pia tuwe tayari kulitenda katika jina la Yesu Kristo. Oh, wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Mungu, ni Mungu wa ajabu,
Umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe
Ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wa miujiza, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe
Ni Mungu wa
Shakarabasolalabahanda,
umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wa uwezo, utendayo nani atende, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe
Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Shalagabasolalala. Oh, Imba hakuna,
Hakuna aliye,
aliye,
hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Imba hakuna,
Hakuna aliye, hakuna aliye kama wewe
Mungu wangu. Imba hakuna,
hakuna aliye, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wa uponyaji, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Shakalabasalabandorobo pakubahandelelebo Wewe ni Mungu wa fedheha, umetushangaza zote, hakuna aliye kama wewe Mungu wa wewe.
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Baba, Imba hakuna
Hakuna
aliye, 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 hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Yes, Lord. We worship you. Just worship the Lord in a minute in the name of Jesus. Just lift up your voice and bless the Lord in the name of Jesus.
Inua mikono yako na ubariki Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Just bless the Lord in a minute in the name of Jesus.
Bariki tu Bwana katika dakika moja.
You can lift up your hands before him and worship him in your own words in the name of the Lord.
Unaweza tu muinulia mikono yako na umwabudu kwa maneno yako mwenyewe.
We worship you. We worship you. Father, we worship you.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu.
We bless you, Lord. We honor you today.
Tunalibariki jina lako siku ya leo.
The presence of the Lord is here. The Lord is in our midst today.
Uwepo wa Bwana uko katikati yetu siku ya leo.
He is willing to minister to our spirits in the name of Jesus.
Ako tayari kuhudumia roho zetu.
In the name of Jesus, we worship you.
Katika jina la Yesu tunakuabudu.
If I were you, I would lift up my voice and my hands and I would bless my God.
Ningekuwa wewe ningeinua mikono yangu na nibariki tu jina la Bwana.
We bless you in the beauty of your holiness.
Kuabudu katika ukuu wa wema wako.
We worship you in the splendor of your majesty.
Kuabudu katika ukuu wa utukufu wako.
Who is like you, Lord Almighty?
Ni nani aliye kama wewe Mungu mkuu?
Who can we compare you today to, Lord?
Twaweza kukulinganisha na nani siku ya leo?
You have been gracious to our lives. We worship you.
Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Salalala.
Zatala mama mama shantala balabo zelelelele boza.
Ya
Zilelelelele bekentala bokontala balabo shalababozaya.
Sibo shera
Ribala bala bala bashatala balabo kantelelelele bozaya.
zage bashere babo de babas.
May the rain of the Spirit fall down under this roof.
Wacha mvua wa Roho unyeshe katika hii nyumba.
May the rain of the Spirit come down under this roof.
Wacha mvua wa Roho unyeshe katika hii nyumba.
May there be a free flow of the power of the Holy Ghost.
Wacha kuwe na mtiririko wa Roho Mtakatifu.
We bring down every hindrance to the flow of the Spirit of God.
Wakatana na kila pingamizi kwa mtiririko wa Roho Mtakatifu.
We thank you, Spirit of the Lord, because you are in operation.
Tunakushukuru Roho Mtakatifu sababu uko katika kazi.
I feel His presence and His power right here.
Na hisi uwepo wake na nguvu zako katika nyumba hii.
Zitelelelelelebosalamamamakantalababozaya.
Yandere boshira zare boshira
Zintelelelelelebosatalabalabakantalabozatalabalabozaya.
yandere baba
Zileleleleleboshalabagantalabalabosintelelelelebozataya.
zakabashandara babuza
Parakuzeleleleleboshatalabalabakantalababoza.
zatoboshira
We worship you, Lord.
Tunakuabudu wewe Bwana.
The reason why we gather in the house of the Lord
Ile sababu huwa inatufanya tukusanyike katika nyumba ya Bwana
is that we may encounter with the power of the Holy Ghost.
ni tukakutana na uwepo wa Roho Mtakatifu.
Anytime we claim to be in the presence of the Lord and we miss an encounter with Him, it is a wasted season.
Kila wakati tunakuja katika uwepo wake na tunakosa kukutana na yeye, ni kama tumepoteza hayo majira.
We encounter with Him through the knowledge of His Word.
Huwa tunakutana na yeye kupitia neno la Mungu
And we also encounter with Him by the move of the Spirit of God.
na pia katika kutiririka kwa Roho Mtakatifu.
In the book of Matthew 22, Jesus 29:22, Jesus saying that the reason why people are in error is because they don't know the word and they don't know the power of God.
Mathayo 29:22 nasema ya kwamba ile sababu watu wako katika kupotea sababu
We need to know the word of God and we need to know the power of God.
hawajui neno la Mungu na hawajui nguvu zake. Tunafaa tuzijue.
Lift up your hand and tell the Lord, I need to know your word and I need to know your power.
Inua mikono yako useme ya kwamba nataka kujua nguvu zako na nataka kujua neno lako.
Natamani tu Bwana nikujue siku ya leo.
Ndĩrerirĩria Mwathani ngũmenye mũthenya wa ũmũthĩ.
Nikufahamu Bwana,
Natamani tu Bwana nikutane na nguvu zako.
Ndĩrerirĩria njemanie na hinya waku.
nafsi yangu natamani,
Ninajua nikikutana na niguzane na nguvu zako,
Nĩnjũĩ ndacemania na hinya waku,
nataka nikujue,
nikiguza upinde wa nguo yako,
ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku,
maisha yangu haitakuwa vile tena.
nataka nikujue,
mũtũrĩre wakwa no ũgũcenjia.
Unapozuru wengine siku ya leo, ninakuomba
Ũgĩcerera arĩa angĩ ũmũthĩ ndakũhoya
nikufahamu Bwana,
Usinisahau kwa jina la Yesu Kristo.
Ndũkariganĩrwo nĩ niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Just continue with your hands lifted up to heaven in the name of Jesus.
Nataka nikujue.
Endelea tu mikono yako ikiwa imeinuliwa juu mbinguni.
We worship you, we worship you, we worship you.
Twakuabudu, twakuabudu.
We worship you, we worship you, we worship you.
Tunakuabudu, tunakuabudu.
We give you praise, we give you honor, we give you adoration.
Nakupa sifa, nakupa utukufu.
We give you honor, we give you adoration because you are God.
Nakupa sifa sababu wewe ndiye Mungu.
I feel there is something special that is happening in the service of today.
Nahisi kuna jambo special linalofanyika katika ibada ya leo.
I wish the Lord would unleash it in the physical realms.
Heri Mungu angelifafanua katika vitu tunavyoona.
I break every opposition in the name of Jesus.
Na vunja vunja kila pingamizi katika jina la Yesu.
I open up this realm to the reception of the power of God.
Nafungua anga hii kwa kutembea kwa nguvu za Mungu.
To the reception of the power of God in the name of Jesus.
Kwa nguvu za Mungu.
In
Katika jina la Yesu.
the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We worship you. Somebody just continue praying in a minute in the name of Jesus.
Endelea tu kuomba katika dakika katika jina la Yesu.
Just pray, just pray, just pray, just pray.
Endelea kuomba.
Just pray, just pray in the name of Jesus.
Endelea kuomba katika jina la Yesu.
Build up your holy faith, praying in the Holy Ghost.
Jenga imani yako ukiomba kwa Roho Mtakatifu.
If you can pray in tongues in the Spirit, pray right now.
Kama unaweza omba kwa ndimi katika Roho, omba.
Something is opening up in the realms.
Kuna jambo linafunguka katika anga.
I command it to open up in the name of Jesus.
Naamuru ifunguke katika jina la Yesu.
I command it to open up in the name of Jesus.
Naamuru ifunguke katika jina la Yesu.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
And as I share of your word today, I ask you, Lord,
Ninapogawana neno lako siku ya leo nakuuliza
that your power is going to accompany your words
ya kwamba nguvu zako zitaandamana na neno lako
to the glory and honor of your holy name.
kwa sifa na utukufu wa neno lako, kwa jina lako.
Bless you and we honor you because you are God.
Tunakuabudu, tunakusifu sababu wewe ndiye Mungu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Celebrate the Lord in the name of Jesus.
Hebu tushangilie Bwana katika jina la Yesu.
Not yet. We celebrate the Lord above our hands.
Tunashangilia Mungu mikono ikiwa juu ya vichwa vyetu.
We celebrate Jesus.
Shangilia Mungu.
We celebrate Jesus.
Tunashangilia Mungu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Shout a big amen as you take your blessed seats in Jesus' name.
Sema amina unapoketi katika jina la Yesu.
Help me to welcome your neighbor to the sharing of the word of God today.
Nisaidie kukaribisha mliye naye katika kugawana kwa neno lako.
Welcome him or her to the sharing of the word of God in the name of Jesus.
Karibisha katika kugawana kwa neno la Mungu.
Have you welcomed him out first? I said welcome your neighbor.
Nimesema ukaribishe mliye aliye kando yako.
Tusikae kwa kanisa kama tuko kwa matatu.
Tutigagĩikare kanitha twĩ matatũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Help me to welcome those that are following us online by appreciating them.
Wale ambao wako online pia nisaidie kuwakaribisha,
Also, if you are able to access it very fast, you can share with one or two people. Then we share the word of God.
na pia kama unaweza ingia pale kwa mtandao uweze kushare.
We take advantage of the media because the Lord has given it to us as a gift of our days.
Tunachukua nafasi ya mtandao sababu Mungu ametupea katika siku zetu kueneza Injili.
As we do that, I want to say that my heart is well.
Tukifanya hivyo niseme ya kwamba moyo wangu usalama
Christ is the Lord in my heart.
na Yesu ni Bwana katika moyo wangu.
I am born again.
Mimi nimeokoka
I have hope of eternal life in the name of Jesus.
na niko na tumaini la maisha ya milele.
I know that the life I'm living today is temporary.
Najua haya maisha naishi siku ya leo ni ya muda,
And after the days are gone in the life that I am living in,
na wakati siku zitaisha kwa haya masiku ambayo naishi,
I shall see the Lord in the land of the living.
mimi nitamuona Bwana katika nchi ya wale walio hai.
Praise the name of the living God. I said we shall see the Lord in the land of the living.
Hallelujah. Nitamuona Bwana katika nchi ya wale walio hai.
Therefore we live with the hope of eternal life,
Kwa hivyo tunaishi katika matumaini ya uhai wa milele,
knowing that Jesus said, I am going to prepare a place for you.
tukijua ya kwamba Mungu alisema ya kwamba naenda kuwatayarishia mahali,
And after the place is completed, I shall come for you,
Na nikishamaliza nitawakujia nyinyi.
so that where I am, you may be there also.
Ndio pale ambapo niko nyinyi pia muwe pale.
We are building on the foundations of Christianity.
Tunajenga katika misingi ya Ukristo,
I'm pursuing a message called Building on a Strong Foundation.
na nahubiri kuhusu kujenga katika msingi thabiti.
Oh, that's where we started last week, but one.
Na hapo ndio tulianzia juma lililopita.
Last Sunday, I picked one foundation,
Juma lililopita nikachukua msingi mmoja
which I was calling the foundation of faith.
ambao nilikuwa naita msingi wa imani.
I'm doing this before I introduce the topic of today,
Nafanya hivi ili nikaribishe ujumbe wa siku ya leo,
because in a church there are people who may be here and they were not with us on Sunday.
sababu katika hili kanisa najua kuna watu wako leo lakini hawakuwa juma lililopita.
And I don't want you to lose it in the name of Jesus.
Na sitaki kuwapoteza.
Baba Duta, nimekuona, Bwana asifiwe sana.
Banduta ndakuona Mwathani agocwo.
Pigia mzee makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Rai muthe makofi.
My brothers from Kibingoti, I've seen you. The Lord bless you.
Ndugu zetu wa Kibingoti, Bwana wabariki na familia na wale ambao ni wageni wengine wametutembelea.
And your family and the other visitors, the Lord bless you. Hata wewe mwenyeji nimekutambua kwa jina la Yesu.
Onawe wa gũkũ nĩ ndagĩgũtambũra.
So we were looking at the foundation of faith.
Tulikuwa tunaangalia msingi wa imani
And I talked about what faith is.
na nikasema imani ndiyo nini?
And I said that during this season, I'm doing foundational teachings.
Na nikasema katika haya majira nafanya mafundisho ya msingi.
I may not do things that are very exciting because I want to lay a foundation for the church.
Naweza kuwa sitakukusimua sana sababu najenga msingi.
We say the best definition of faith is in the book of Hebrews chapter 11.
Tukasema ya kwamba utafsiri mzuri wa imani ni pale katika Hibrania 11.
Verse number 1, the Bible says, now faith
Na Biblia inasema ya kwamba sasa imani
is the substance of the things hoped for,
ni wacha nifungue hapo.
the evidence of the things not seen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
So faith is the surety.
Kwa hivyo imani ni uhakika.
Faith is the substance and the tangibility
Ni uhakika na mambo yanayoweza kuwa na bayana.
of the things that we believe in as Christians.
Kwa mambo ambayo tunaamini sisi kama Wakristo.
We say that faith is a strong inner persuasion
Tukasema ya kwamba imani ni ule msukumo wa ndani
whereby from within you are persuaded.
ambapo kwa ndani umehimizika.
There are things you may not see right now,
Kuna mambo unaweza kukosa kuona sasa,
but in your spirit you are persuaded.
lakini katika moyo wako umehimizika.
Like Abraham was persuaded,
Kama vile Ibrahimu alihimizika.
even if he was 90 years and above,
Hata kama alikuwa zaidi ya miaka 90,
and Sarah was 90 and Abraham was 100.
Sara alikuwa 90 na Abrahamu alikuwa 100.
He was persuaded that one day
Alihimizwa ya kwamba siku moja
he is going to be a father of nations.
atakuwa baba wa mataifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And we also talked about the three elements of faith.
Na pia tukaangalia mambo kadhaa kuhusu imani.
The first element of faith is the object of belief.
Ya kwanza ni ile ya kuamini.
Where have you founded your faith?
Imani yako imewekwa kwa msingi gani?
Who do you believe in?
Unaamini nani?
Because all of us are believers.
Sababu sote ni watu wa kuamini.
What may vary is the object of our belief.
Kile kitatofautiana ni kile ambacho tunaamini.
Our object of belief is God through Jesus Christ.
Yule tunaamini sisi ni Mungu kupitia Yesu Kristo.
The second element of faith is personal conviction.
Ya pili ni uhimizo wa roho wa kibinafsi,
That you must be convinced like Paul was convinced
ya kwamba lazima uhimizike kama vile Paulo alihimizika,
that neither death nor life,
ya kwamba si maisha ama kifo
neither height nor depths, neither the things of today or the things to come,
ama urefu ama chini, mambo ya leo ama yatakayokuja,
nothing by any means can separate us from the love of Jesus Christ.
hakuna jambo lolote kwa jambo lolote linaweza kututenganisha na upendo wa Mungu.
And finally, we talked about the action of faith.
Na ya mwisho tukanena kuhusu kufanyisha kazi imani.
We say that after you believe,
Tukasema ya kwamba baada ya kuamini
you must be ready to step out by faith.
lazima Hatua kwa imani.
Don't just stay there and play safe.
Usikae tu hapo na ujikinge uko mahali pazuri.
You must take a step of faith.
Lazima uchukue hatua ingine ya imani.
When Abraham was told by the Lord to leave his land in Genesis chapter 12,
Wakati Ibrahimu aliambiwa atoke kwao katika Mwanzo 11, 12,
he never just sat there.
hakukaa tu hapo,
He took a step of faith.
alichukua hatua ya imani.
Tell your neighbor you need to take a step of faith.
Ambia ndugu yako wafaa uchukue hatua ya imani.
Can I give a reading of today? I want to talk about levels of faith.
Wacha nipeane somo la leo ambalo nataka kunena kuhusu viwango vya imani.
And I want you to follow me so clearly because I'll speak slowly and systematically.
Nataka unifuate kwa njia ya utaratibu, sababu pia nitanena kwa njia ya utaratibu polepole.
My objective is first of all to make you understand the different levels of faith.
Lengo langu ni ufanye uelewe viwango tofauti vya imani.
And my other objective is to challenge you to raise to a higher level of faith.
Na lengo la pili ni kukufanya utamani kuinuka katika kiwango hicho kingine cha imani.
I want, by the time I'm through with preaching today,
Nataka kwa ule muda nitachukua ndio nimalize siku ya leo,
I need to challenge somebody to understand where they are is not where they belong.
nikutie changamoto ya kwamba mahali uko sio pale ambapo unahitaji kuwa.
Turn with me to the book of Romans chapter number 12.
Enda nami katika kitabu cha Warumi 12.
These foundational things, I want to teach them slowly and systematically.
Haya mambo ya kimsingi nataka kufundisha polepole.
Romans chapter 12 verse number 3.
Warumi 12 mstari wa 3.
This is Paul who is speaking to the church of Romans.
Paulo ananena kanisa la Warumi.
All right. They can be assisted what they need. In the name of Jesus. Thank you. Let them be given their rights.
Amen.
Amen. It's okay. They are blessing. The Lord will grow them in favor of God. I know motherhood is such a demanding task.
Amen.
The Lord bless our mothers in the house.
Bwana abariki wa mama wetu walio katika nyumba.
We honor you. I don't know if I was given a child for 20 minutes, I don't know what I would do.
Ukiachiwa mtoto dakika 20 utaanza kulia mwenyewe.
Kanalia unasikia kama mtalia pamoja. Romans chapter 12 verse number 3.
Warumi 12:3 inasema hivi:
The Bible says, for I say through the grace given to me,
Kwa maana kwa neema niliyopewa
to everyone who is among you,
nawaambia kila mtu aliyeko kwenu
not to think of himself more highly than he ought to think,
asinie makuu kupita ilivyompasa,
but to think soberly,
bali awe na nia ya kiasi,
as God has dealt to each one of us a measure of faith.
kama Mungu alivyomwagia kila mtu kiasi cha imani.
I am interested with the last portion. Give me that same verse.
Niko na haja sana na
That God has dealt to each one of us.
ya kwamba Mungu ametugawia kila mtu,
Each one of us has been given a measure of faith.
ya kwamba kila mtu amegawiwa kiasi cha imani.
It's like Paul is telling the church, whatever you do in the body of Christ,
Ni kama Paulo anaambia kanisa, chochote ufanyacho katika mwili wa Kristo.
remember the book of Romans chapter 12 talks about living sacrifices, and later on it talks about gifts of the Spirit of God.
Kumbuka hiki kitabu kinanena kuhusu kuwa dhabihu iliyo hai.
So as Paul introduces how to function in the different gifts of the Spirit,
Na kwa hiyo Paulo anaponena kuhusu kutumika katika vipawa hizi,
he takes time to tell the church
anachukua wakati kuambia kanisa
that every believer must be sober.
ya kwamba kila muumini lazima akuwe na kiasi,
Every Christian must have a mental soberness
la kila Mkristo akuwe na mafikra yaliyo sober.
so that you can think of yourself according to the measure of the faith that has been given to each one of us.
Ndiyo tujifikiri sisi kulingana na kiasi cha imani kilichokabidhiwa kila mtu.
Let me lay foundation with another scripture also.
Niweke msingi kwa neno lingine pia
In the book of 2 Thessalonians,
katika kitabu cha Wathesalonike wa pili
chapter number 1.
Mlango wa kwanza
verse number 3, Paul is making a prayer, or rather, he is addressing the church of Thessalonica.
mstari wa 3, Paulo anawaambia Wathesalonike.
The Bible says, we are bound to thank God always for you, brethren,
Paulo anasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu,
as it is fitting, because
kama ilivyo wajibu,
your faith is growing exceedingly,
kwa kuwa imani yenu inazidi sana,
and the love of every one of you all abounds towards each other.
na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi.
So Paul is giving thanks because of the church of Thessalonica.
Kwa hivyo Paulo anashukuru kwa hili kanisa.
What is making him happy is to know
Kile kinamfurahisha ni kujua
is that after the Thessalonians received the Lord,
ya kwamba baada ya Wathesalonike kupokea Mungu,
if you study the letter of the church to the Thessalonians,
kama umesoma hili nyaraka za kanisa kwa Wathesalonike,
it is one of the church which are doctrinal heresies.
ni kanisa ambalo lilikuwa na mafundisho ya uongo ya kimsingi.
Some people had stopped working because they had a wrong view of eschatology.
Kuna watu walikuwa wameasi kufanya kazi sababu walikuwa na mafunzo ya siku za mwisho ambayo haikuwa ya msingi.
They were expecting Jesus anytime.
Walikuwa wanatarajia Mungu kila wakati.
But Paul wrote the first letter to the church
Na Paulo akaandikia waraka wa kwanza
and he addressed the issues of the doctrinal errors.
ndio arekebishe hayo mafundisho.
And after addressing the doctrinal errors,
Na baada ya kurekebisha hayo mambo,
in the second letter that he is writing to them,
waraka wake wa pili ambao anawaandikia
it's like he is telling the church of Thessalonica, mahali niliwaacha wakati niliwaandikia barua ya kwanza,
ni kama anaambia hili kanisa, harĩa ndamũtigĩte ngĩmwandĩkĩra marũa ma mbere,
yale mashida mlikuwa nayo wakati niliandika barua ya kwanza,
marũa mathĩna marĩa mwarĩ namo ngĩmwandĩkĩra marũa ma mbere
ni kama yale mashida yamepungua.
nĩ ta mathĩna mau manyihanyihĩte,
Na ninaanza na kushukuru Bwana sababu yenu,
na ndĩrambĩrĩria na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu,
kwa sababu imani yenu inakuwa na spidi kubwa sana.
tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ ũrakũra na ihenya.
Glory be to the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This is my prayer to the church and to everybody that is listening to me.
Na hili ni ombi langu kwa kila mtu ananiombea na kanisa.
May your faith grow exceedingly like the faith of the Thessalonians.
Wacha imani yetu ikakue kwa kasi kama hii imani ya Wathesalonike.
I wish the prayer of every church member
Naomba kama kungekuwa na ombi la kila muumini,
would be like the prayer that was prayed by disciples in the book of Luke chapter 17 verse number 5.
we kama maombi yaliyoombwa na watume katika Luka 17 mstari wa 5.
So what did the disciples tell Jesus?
Na hao wafuasi wa Yesu walisema nini?
The apostles said to the Lord,
Mitume wakamwambia Mungu Baba Yesu,
increase our faith.
ongeza imani yetu.
Are you listening to me?
Mnanisikiza?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The disciples prayed to Jesus
Wale mitume wakaomba Yesu
and they requested him, Jesus, please increase our faith.
wakimuuliza, ewe Bwana, tuongezee imani yetu.
They had a revelation that the faith has the ability to grow.
Walikuwa na ufunuo ya kwamba imani ina uwezekano wa kukua,
Because we are saved by grace through faith, and we are supposed to move from one level to another.
sababu tumeokolewa na neema kupitia imani, na kwa hivyo tunafaa tukue kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
And that's why when Jesus is addressing, I'm laying a foundation of this. That's why when Jesus was answering the question,
Na ndio maana Yesu alipokuwa na wajibu
in verse number 6, he said, if you have the faith as that of a mustard seed,
akawaambia, kama mngekuwa na imani ndogo kama hiyo mbegu ya huo mti,
you shall tell this sycamore tree or mulberry tree, be pulled by the roots and be planted in the sea, and they would obey you.
mtaambia huu mti ng'oka, uende ukapandwa katika ziwa, na itapandwa huko.
Look at what Jesus compared faith to.
Angalia Yesu analinganisha imani na nini?
He compares faith to the mustard seed.
Analinganisha imani na hii mbegu ya huu mti.
A seed may be small, but it has an inherent ability to grow, to reproduce, to become bigger, and to multiply.
Mbegu inaweza kuwa ndogo, Lakini ndani ya hiyo mbegu kuna uwezo wa kukua kubwa, wa kuongezeka na kuwa kubwa zaidi.
That is how the faith of every believer should be.
Hivyo ndivyo imani ya kila muumini inafaa kuwa.
Regardless of the level that you are in today,
Bila kujalisha uko katika kiwango
we must see you tomorrow better than you are today.
lazima tukuone kesho ukiwa mwema kuliko ulivyo siku ya leo.
Ask your neighbor, are you better today than you are on Sunday, or are you the same?
Uliza mliye naye, je, vile ulikuwa Sunday ndivyo uko siku ya leo ama uko mwema zaidi?
Ile imani ulikuwa nayo Sunday, kuna uwezekano bado uko na hiyo, na wengine ni kupungua imepungua.
Wĩtĩkio ũrĩa warĩ naguo Sunday nĩ kũnyiha ũnyihĩte, kana nĩ kuongerereka kana ũrĩ o harĩa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
We are talking about levels of faith.
Tunaongea kuhusu viwango vya imani.
I want to talk about three levels of faith.
Nataka kunena kuhusu viwango vitatu vya imani.
The first one appears a funny one.
Kiwango cha kwanza kinakaa kama ni fani fani.
And I'm going to show you some people in the Bible who are in this level.
Na nitakuonyesha watu katika Biblia wako katika hiki kiwango.
So level number one is the level of faithlessness.
Kiwango cha kwanza ni cha kutokuwa na imani.
Kiwango cha kutokuwa na imani ni kiwango cha imani.
Gĩtĩna gĩa gũkorwo ũtarĩ na wĩtĩkio nakĩo no gĩtĩna kĩa wĩtĩkio.
I want to say that it is possible to follow Jesus.
Nasema ya kwamba inawezekana ufuate Yesu.
It is possible to belong to a vibrant church,
Inawezekana wewe kwa kanisa ambalo linakuwa haraka,
but you have a faithless heart.
lakini moyo wako hauna imani.
There are people who follow Jesus,
Kuna watu ambao hufuata Yesu
but their hearts are faithless.
lakini mioyo yao haina imani.
I want to show you a disciple of Jesus.
Nataka kukuonyesha mtume aliyekuwa anafuata Yesu.
Look at your neighbor and tell him, let's talk about Thomas.
Ambia huyo mko naye ya kwamba wacha tunene kuhusu Tomaso.
Thomas is one of the 12 disciples of Jesus.
Tomaso alikuwa mmojawapo wa wale wafuasi wa Yesu.
He had seen all the miracles that Jesus did.
Alikuwa ameona miujiza yote ambayo Yesu alikuwa ametenda.
Even if Jesus never allowed him into the resurrection service,
Hata kama Yesu hakuingia na yeye katika kufufua,
at least he saw the resurrected coming out alive.
ila aliona tu yule ambaye aliyekuwa amefufuka pia ametoka.
But can we take a few things about Thomas?
Lakini tunene mambo kadhaa kuhusu Tomaso.
Let's start with John chapter 11. We are talking about faithlessness.
Tuanze na Yohana 11.
And remember, we are talking about brethren.
Tunaongea kuhusu watu ambao wameitwa.
I want to show you now verse number 14 of John chapter 11.
Mstari wa 14 wa Yohana 11.
The Bible says,
Biblia inasema ya kwamba
then Jesus said to them plainly,
basi hapo Yesu akawaambia waziwazi.
Lazarus. Okay, wacha tuanze hapo nyuma.
Twambĩrĩria hau thutha kidogo.
Tuanze hapo nyuma ndio tuone hii conversation ya hawa majamaa walikuwa wanasema kama jamaa amelala basi atasikia mzuri.
Twambĩrĩria hau thutha nĩguo tuone makiuga ĩkorwo nĩ gũkoma rĩ, egũgĩũkĩra.
Wacha tusome from verse number 1 ndio tuelewe hii story, because we are not chasing after the syllabus. Can we go from verse number 1?
Tuthome kuma mũraini wa mbere.
Si tulisema we are not chasing the syllabus. Ama namna gani?
Tũigire tũtirĩ CBC inĩ ithuĩ.
Hata nikifunza point moja si ni sawa?
Ona tũngĩthomithia mbuthi o ĩmwe no sawa.
Now a certain man was sick,
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi,
Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha.
Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
And it was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet. Do you remember her? Yes. And wiped with her hair, whose brother Lazarus was sick.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa mgonjwa.
And the sister sent to him, saying, Lord, behold, you are the one who love your friend, beshte yako. He is sick.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Jesus said, this sickness is not to death,
Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti,
but for the glory of God,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
that the Son of God might be glorified through it.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Verse number 5, Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
And when he heard that he was sick, I don't know whether this is how you should behave to a person you love. When he heard that he was sick, he stayed 2 more days in the place where he was.
Basi pale aliposikia kwamba ni mgonjwa, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
And after this, he said to the disciples, let us go to Judea again.
Basi baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
The disciples saying to him, Be lately the Jews sought to stone you, and you are going to there again.
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabii, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga na kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Praise the Lord.
Amen.
Tulisema tunabarikiwa na neno tukiendelea. Verse number 9. Jesus answered, are there not 12 hours in the day?
Yesu akajibu, je, saa za mchana si ni 10 na
If anyone walks in the day, he does not stumble because he sees the light of this world.
mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
But if anyone walks in the night, he stumbles because the light is not in him.
Bali ukienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake.
These things he said. After that, he said to them,
Aliyesema hayo kisha baada ya haya akawaambia,
our friend Lazarus is asleep,
rafiki yetu Lazaro amelala,
but I am going that I may wake him up.
lakini nakwenda nipate kumwamsha.
The disciples said, Lord, if he is asleep, he will get well.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Kama jamani kulala amelala, si ataamuka tu.
Ikiwa amelala ataamka.
However, Jesus spoke of his death,
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
but they thought he was speaking about taking rest in his sleep.
Nao walidhani ya kuwa anasema habari ya kulala usingizi.
Jesus said to them plainly now, Lazarus is dead.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Verse number 14, and I am glad for your sakes that I was not there, that you may believe. Nevertheless, let us go to him.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba ya siku hapo huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake.
Verse number 17, when the disciples came, they found that he had already been in the tomb for 4 days. Okay, let's go back to verse 16. Thomas called the twin, said to his fellow disciples.
Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe.
Can we look at this?
Hebu tuone hapa.
Can we look at this guy?
Hebu tuone hapa.
I'm talking about the disciple of Jesus.
Nanena kuhusu mfuasi wa Yesu.
Jesus is telling the disciples, our friend is dead.
Tomaso, Yesu anawaambia rafiki yetu amekufa.
And Thomas says,
Na Tomaso anasema,
and he is telling the disciples,
Tomaso anaambia wenzake,
kwa sababu Yesu ameamua ni kufa,
na rĩu tondũ Jesũ nĩamũraga gatemano nĩ gũkua ĩ,
si tuende tu tukakufe na yeye.
tumagare tũgakue hamwe nake.
So we are seeing a man called Thomas.
Tunaona mtu anayeitwa Tomaso
He was following Jesus.
alikuwa anafuata Yesu,
Jesus who was the resurrection.
Yesu ambaye ndiye ufufuo,
But Thomas never believed in the resurrection.
lakini Tomaso hataamini kuhusu ufufuo.
He was following Jesus, but he never believed in the power of Jesus.
Alikuwa anafuata Yesu, lakini hakuwa anaamini nguvu za Yesu.
How many know that it is possible for you to walk with people and they don't believe what you say?
Ni kina nani wanaamini ya kwamba kuna uwezekano utembee na watu na hao watu hawaamini yale unayosema?
It is possible to live in a Pentecostal church that it says there is power of the Holy Ghost, but somebody does not believe in the Holy Ghost.
Kuna uwezekano mtu awe katika kanisa ambalo linaamini kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu, lakini yeye haamini.
Praise the Lord. Let me show you something else about this same Thomas. John chapter 20,
Wacha nikuonyeshe jambo lingine la Tomaso, Yohana 20.
verse number 25. The same, same man called Thomas.
Yohana 20, huyu tu kijana anaitwa Tomaso.
The Bible says in verse number 25, John chapter 20, verse number 25.
Yohana 20:25.
Let's start from verse number 24 again.
Tuanze mstari wa 24.
Thomas called the twin,
Walakini mmoja wa
one of the 12,
wale thenashara,
was not with them when Jesus came.
Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo nao alipokuja Yesu.
The other disciples said, we have seen the Lord. This is the resurrection of Jesus.
Baada ya kufufuka kwa Yesu sasa,
They told him, we have seen the Lord.
basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana.
What did Thomas tell them?
Tomaso aliwaambia nini?
Unless I see his hands
Mimi nisipoziona mikononi mwake
and the print of his nails,
kovu za misumari,
and I put my finger, because I was there when they were nailing him, and I put my finger kwa ile shimo ilikuwa na msumari,
na tondu ndarĩ ho makĩmũhũrĩra mĩcumari, njikie ciara ciakwa marima-inĩ mau
and I put my hand into his side,
na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi siwezi amini.
I cannot believe. Now Thomas was there when Jesus told them that he is going to resurrect.
Tomaso alikuwa pale wakati Yesu alikuwa anawaambia mimi nitafufuka.
And this time when Jesus is coming to see the disciples,
Na sasa huu wakati ambao Yesu anakuja kuona Tomaso hayuko pale.
Thomas is absent. And then they tell him, we have seen him. He is resurrected.
Na wanamwambia tumemuona Bwana amefufuka.
Thomas anawaambia wachangeni hiyo mchezo mko nayo.
Thomas akamera muthithie riu mukoragwo namo.
How can he resurrect?
Angĩkĩriũka atia?
He had seen Lazarus resurrect, remember?
Alikuwa ameona Lazaro amefufuka, kumbuka.
But he is saying, unless I touch him,
Lakini anasema ila tu nimuguze,
unless I put my fingers where the nails were,
ila niweke vidole vyangu mahali shimo ilikuwa, siwezi amini.
I cannot believe it. The Bible says, let's continue reading verse number 26.
Mstari wa 26,
And after 8 days, his disciples were again inside.
basi baada ya siku 8 wanafunzi wale wakiwamo ndani
And Thomas was there with them this time round.
na Tomaso pamoja nao.
Jesus came, the doors were shut, and he stood and he said, peace be to you.
Akaja Yesu na milango imefungwa, mama katikati akasema amani iwe kwenu.
And Jesus looked at Thomas and he told Thomas, bring your hands and your fingers, you doubting Thomas.
Kisha akamwambia Tomaso, lete kidole hapa wewe Tomaso usiyekuwa na imani.
Look at my hands, you Thomas.
Angalia mikono yangu wewe Tomaso.
Reach out your hand and put it into my side.
Ulete mkono wako autie ubavuni mwangu.
Do not be unbelieving, but be believing.
Wala usiwe asiamini bali aaminie.
And Thomas told the Lord, my Lord and my God.
Tomaso akamwambia Bwana, Bwana wangu.
Jesus said to him, Thomas,
Yesu akamwambia, wewe
because you see now you believe.
kwa kuwa umeniona umesadiki.
Blessed are those who have not seen, yet they believe.
Heri wale wasioona wakasadiki.
Let me mention something about this kind of believers in the church.
Wacha niseme jambo kuhusu watu wa aina hii katika kanisa.
They don't believe unless they see,
Huwa waamini ila tu waone,
because they walk by sight and not by faith.
sababu wanatembea kwa kile wanachoona, si kwa imani.
But remember in 2 Corinthians chapter 5 verse number 7,
Lakini kumbuka katika Wakorintho wa kwanza 5:7
Bible says we walk by faith and not by sight.
inasema ya kwamba twatembea kwa imani si kwa kuona.
I came to challenge the church. We must move from the level of believing when we see to get to the level we can believe even before we see.
Nimekuja kutia changamoto kwa kanisa ya kwamba tuondoke katika hicho kiwango cha kufanya cha kuamini tu tunapoona, ila tu tuamini kwa kuamini.
Am I talking to somebody today?
Je, nimenenea mtu siku ya leo?
There is something you have prayed to the Lord to give to you.
Kuna jambo unaomba Mungu akupe.
You need to graduate to the level, even if I've not seen, I am going to believe.
Lazima uende kwa hicho kiwango kingine ya kwamba hata kama sikioni mimi naamini nimepokea.
One time, an epileptic boy was brought to Jesus.
Siku moja mtoto aliyekuwa na kifafa akaletwa kwa Yesu.
In the book of Matthew chapter 17.
Mathayo 17.
I said we are going to do a lot of scriptures in this series. Matthew chapter 17.
Mathayo 17 nilisema kwamba tutasoma sana.
And I know you know that the story of how the boy, they were not able to heal the boy.
Na najua hilo jambo ya kwamba wanafunzi hawakuweza kuponya yule kijana.
Verse number 17, Jesus saying to them, answered and saying to the disciples,
Mstari wa 17 Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema,
O faithless and perverse generation,
enyi nyinyi kizazi kisichoamini,
how long shall I be with you?
nitakuwa nanyi pamoja nanyi,
How long shall I bear with you?
nitachukuliana nanyi hadi lini?
And then the boy was brought to Jesus. Who are these that are called faithless and perverse generation?
Ni kina nani wanaitwa kizazi ambacho hakiamini?
Talk to me. Who is Jesus addressing?
Yesu ananena kuhusu kina nani?
Who is Jesus addressing?
Yesu ananena kuhusu kina nani?
He is addressing the 12 apostles.
Yesu ananenea wale mitume 12.
They are apostles, but they are faithless.
Ni mitume lakini hawana imani.
I came to challenge you. The Lord is calling us into a place of faith.
Nilikuja kukutia changamoto ya kwamba Mungu anatuita kwa kiwango cha kuamini.
Somebody say amen.
Sema amina.
If you are with me, lift up your heart nione wale tuko pamoja. Praise the Lord.
Inua mkono nione kama tuko pamoja.
The second level, because time is rushing,
Kiwango cha pili
is called the level of little faith.
ni kiwango cha imani ndogo.
Little faith.
Imani ndogo.
When I talk about little, I'm talking about something is there, yes.
Ninapoongea kuhusu kidogo nasema ya kwamba kitu kipale,
but it is not enough.
lakini hakitoshi,
It is not up to the expected measure.
hakifiki kile kiwango kinatarajiwa.
There are believers who are in the faith.
Kuna waumini ambao katika imani
They are saved, yes.
wameokoka, ndio
They have some measure of faith.
wako na kiwango fulani cha imani,
But in accordance to the expected level,
lakini kwa matarajio ya viwango
their faith is not enough.
imani yao haitoshi.
They are people of little faith.
Ni watu wa imani ndogo.
They are also like the disciples of Jesus, who one day in the book of Matthew chapter 14,
Wao ni kama mitume wa Yesu, wale ambao siku moja katika kitabu cha Mathayo 10,
when they are in the middle of the sea and there are storms,
wakati ambao katika katikati ya ziwa,
Jesus comes walking on the sea.
Yesu anakuja akitembea juu ya maji.
And when they see Jesus, because they were men of little faith,
Na wakati wanaona Yesu, sababu wao hawana imani,
they never believed and they said that it was a ghost.
hawaamini, wanasema hili ni jinamizi.
Let me show you some characteristics of little faith. Ndio ujipime na hizi uone kama unaweza kuwa pale. Hata mimi nikijipima, hallelujah.
Keguonie kile kĩonanagia mũndũ ena gwĩtĩo kanini nĩguo nawe wambĩrĩrie gwĩthima.
I'll mention four things. Number one,
Nitaje mambo manne, niseme ya kwanza.
the first characteristic of little faith is fear and suspicion.
Ya kwanza ni woga na kushuku.
Fear and suspicion.
Woga na shaka.
Let's go to that scripture in Matthew 14, which I have just paraphrased.
Twende kwa Mathayo 14 hapo ambapo nimeelezea.
I show you what disciples did. Matthew 14 from verse number 22.
Mathayo 14 mstari wa 22.
Verse number 22. I think we read this verse on Sunday, but I'm going to read it again.
Tulisoma hapa siku ya Jumapili, lakini nitarudia tena.
Immediately Jesus made his disciples to get to the boat and go before him to the other side while he sent the multitudes away.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
And when he sent the multitude away, he went to the mountain by himself to pray.
Naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani.
And when the evening came, he was alone there.
Na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake.
Verse number 24, but the boat was in the middle of the sea.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
It was tossed by the waves, for the wind was contrary.
kinataabika sana kwa mawimbi, maana uwepo ulikuwa na mbisho.
Look at verse number 25. In the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled and said, "It is a ghost." And they cried out for fear.
Na wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
And immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer, it is I, do not be afraid."
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Let me jump to verse number 31. I know you know the other story. We explained how Peter said, "If it is you, call me." And Peter started moving and he started sinking when he doubted. Verse number 31.
Mstari wa 31,
And immediately Jesus stretched out his hand and caught Peter and saying to him,
mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia,
I want you to look at this. O ye of little faith,
ewe mwenye imani haba,
why did you doubt?
mbona uliona shaka?
I want us to compare that with what he said previously in verse number 26. Verse number 26.
Nataka ulinganishe hivyo na pale mstari wa 26.
When they saw Jesus, they were troubled. They said it is a ghost, and they cried for fear.
Wakati waliona Yesu wakafadhaika na wakataabika, wakafikiri ni
Men of little faith are people of fear.
watu wa imani ndogo wanaishi kwa woga.
They are in the churches, but they are so fearful.
Wako kanisani ndio,
They fear the devil, they fear troubles, and they fear everything because they are men and women of fear.
lakini wanauoga hivi ati wanaogopa shetani, wanaogopa giza, wanaogopa kila kitu,
They fear the storms of this life.
wanaogopa dhoruba za haya maisha.
It is this fear that drives people into seeking alternatives.
Ni huu uoga ambao hufanya waende wakatafuta kwingine.
Mtu ako kanisani na ameokoka ndio,
Mundu e kanitha nĩ mũhonoku mũno.
Kila Sunday wanahubiriwa, anaambiwa Mungu anaponya.
O mũthenya ahunjagĩrio akĩragwo Mwathani nĩ egũkũhonia.
Lakini anaachanga yule mhubiri anamwambia Mungu anaponya, kwa sababu ya uoga wanaenda kutafuta suluhisho za ulimwengu.
Lakini matigaga mũhunjia ũrĩa meraga Ngai witũ e hinya no akũhonie, magathiĩ gwetha andũ angĩ mangĩmateithia matarĩ.
They confess that Jesus is powerful with their mouths, but because their hearts are of little faith, they fear what may happen next.
Wanakiri kwa midomo yao kwamba Mungu wetu ako na nguvu nyingi, lakini pia wanaenda kutafuta nguvu zingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
People of little faith, because of fear, they cannot take any risk in life.
Watu wa imani ndogo sababu ya uoga hawezi hatarisha maisha yao kwa jambo lolote.
You tell them, take this risk for the sake of God. They cannot do it because they are fearful.
Unawaambia fanya hili jambo ambalo ni la hatari sababu ya Mungu, lakini hawezi fanya sababu wanaogopa.
But I came to tell you, God is raising the church into a place of solid faith.
Nilikuja kukwambia kwamba Yesu anainua kanisa na atupeleke mahali ambapo imani yetu itakuwa thabiti.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Tell your neighbor, the Lord is taking you to a place of great faith.
Bwana anatupeleka mahali pa imani thabiti.
The second characteristic of little faith is worry.
Dhihirisho ingine ya hii imani ambayo ni ndogo ni hofu.
It is worry. People live a life when they are worried all the times.
Watu wanaishi tu wakiwa na hofu.
In Matthew chapter 6, from verse number 30, Jesus is addressing the issue of worry.
Mathayo 6 mstari wa 30, Yesu anashughulikia haya mambo.
Let's go to the book of Matthew chapter 6.
Mathayo 6, twende pale.
I'll start from verse number 28.
Nianze mstari wa 28.
The Bible says, why do you worry about clothing?
Yesu anauliza na mavazi ya nini ya
Consider the lilies of the field.
kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba,
How they grow.
jinsi yameavyo,
They neither toil nor spin.
hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Yet I said to you that even Solomon in all his glory was not arrayed with the glory like any one of these plants.
Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawako la hayo.
Look at verse number 30. If God so clothes the grass of the field,
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni
which is there today and tomorrow it is thrown in the fire,
yaliyopo leo na kesho yatupwa karibuni,
how much more will he clothe you, O ye people of little faith?
je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani?
Jesus was addressing the issue of being worried about material provision.
Yesu alikuwa anaelezea kuhusu kuwa na hofu sababu ya kupewa kifedha.
In the days we are living, everybody is worried about what tomorrow is going to bring.
Siku ambazo tunaishi kila mtu ana hofu, kesho yangu itakuwa aje.
It is good to be worried, but I came to tell you, never take worry beyond the acceptable levels.
Ni vizuri kuhofu wakati mwingine, lakini usipeleke hofu kwa viwango vya juu.
Jesus is saying, kama Mungu anachukua nyasi na anawapamba, je, nyinyi ambao mlio wa dhamana?
Jesu arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai ahumbaga nyeki wega, inyuĩ arĩa inyuĩ mwĩ a thamani kubwa.
Hello. Praise the name of the Lord. Look at verse number 30, verse number 31.
Mwathani agocwo. Mstari wa 31.
Therefore, do not worry. Tell your neighbor, do not worry. Hallelujah.
Amen.
Therefore, do not worry. What shall we eat or what shall we drink?
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini.
I want you to understand that Jesus is not telling us to be careless.
Yesu hasemi tuwe watu ambao hawajali.
But he is saying, do not get depression because of what you eat or what you drink or even what you will wear.
Lakini Yesu anasema msisumbuke zaidi mkihofu nini mtavaa, kula na kuvaa.
Because these things the Gentiles seek after.
Sababu haya ndiyo mambo wale watu hawaamini wanatafuta.
But your heavenly Father knows that you need them. Hallelujah.
Lakini Mungu wetu wa mbinguni anajua mahitaji.
I said your need. The Lord knows our need.
Nasema Bwana awajua mahitaji yetu.
Can I submit to you? We don't pray to inform God because God is all-knowing.
Niseme hatuombi kujulisha Mungu kwa sababu Mungu wetu anajua mambo yote.
Actually, prayer is a manifestation of the desire.
Ukweli ni kwamba maombi ni dhihirisho ya matamanio.
God knows that you have got this need.
Mungu anajua Uko na hili hitaji.
He waits for you to pray. Not so that you can inform him.
Anangoja uombe, si ati umjulishe ziko.
Tunaelewana, eh? We don't go to God with a surprise, with a what? Like we are doing what? A surprise.
Hatuendi kwa Mungu kwa surprise.
He knows our needs before we pray.
Anajua mahitaji yetu kabla tuombe.
And that brings us to the most common verse in verse number 33. Seek first the kingdom of God.
Na hilo linatuleta kwa hili andiko ambalo unajua sana.
Read with me, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
And its righteousness, and all these things shall be added to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
I came to tell the church material things are supposed to be added to us when we seek the Lord.
Nilikuja kukwambia kwamba vitu vya dunia vinafaa tuongezewe kama bakshishi ya kumfuata, ya kumtafuta.
Amen. Well, you that cannot risk because of God.
Wakati watu hawawezi kujitia katika hatari sababu ya Mungu,
There are people who go to church on a Sunday morning and they are wondering when will the service be over that they may go to the business lest they become poor.
kuna watu wanakujaga kanisani wakiwa na hofu, hii ibada itaisha lini? Niende kwa biashara yangu nisiwe maskini.
Every minute that is stretched beyond 12 anasema huyo ni customer yule anakujanga 12:30. Pastor amempoteza hivyo tu akituambia maneno tumezoea kusikia.
Ĩngĩringa thaa 7 na ndagĩka 1 wonaga customer, ũyũ nĩ customer wora. Ngai, Ngai pastor atakoragwo agĩciria ũhoro witũ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sometimes I challenge Christians with the Muslims.
Wakati mwingine huwa anatia changamoto wa Kristo na Waislamu.
Ukienda kwa Muislamu wakati wa kuomba ufike, hata umeshika pesa hivyo, ni afadhali urudi na hawezi kukuuzia wakati wa maombi. Lakini Wakristo tunauzanga na tuna bargain na tunaendea ingine wakati wa ibada.
Ũngĩthiĩ kwĩ mũithiramu ũnyitĩte mbeca ciaku kana mũhĩndĩ, wĩ hau mũromo-inĩ ithaa rĩao rĩa kũhoya rĩkinye, ikara na mbia ciaku ndangĩoya.
Siku moja walinikwaza sana nikitayarisha harusi yangu, walinikwaza sana, walinikwaza.
Kwĩ mũthenya mandakaririe mũno mũno ngĩharĩria ũhiki wakwa.
Tumeendea nguo kule kunaitwa Isiria, vijana wale watasimamia harusi.
Tũgĩte nguo cia imwana iria igakĩrũgamĩrĩra ũhiki kũrĩa Isiri.
And a friend of mine and really negotiated na huyo jamaa, walikuwa marafiki.
Na mũrata ũmwe wakwa nĩ makĩandirangĩrĩrĩtie ũguo we na mũrata wakwa.
So kwa kila suit ilikuwa inapakisha karibu 1,000 hapo.
Na thuti o thuti nĩ yatigire kĩndũ ngiri harĩa twatanyagĩra.
Zile tumeitisha vijana na ile sasa tunalipa.
Iria twagĩtĩtie nĩ mũrakĩona we ũrĩa gũgĩthiaga, iria twetĩtie na iria twambagĩrire nĩ ciatigagia ngiri we.
Sasa tumeenda na my friend and we are going to buy those things.
Rĩu twathiĩ na mũrata wakwa twagĩthiĩ kũgũra nguo.
Tukashikwa na jamu hivi hivi, tukafika hapo masaa ya kuswali ikifika.
Tũkĩnyitwo nĩ kajamu ũguo we, tũgĩkinya hau mathaa ma kũhoya nĩ makinya.
Tulikutana na yeye akifunga aende akaswali.
Twacemanirie nake akĩhinga athiĩ akahoe.
My friend even tried to tell him to consider my friendship with you.
Ona kũgeria kũmwĩra onakorwo nĩ ũragĩthiĩ kũhoya ĩ, ndũgĩ consider tũkĩrĩ arata na nĩ thuti 10 we.
Akatuambia hata tuusie utafute kafiri wenzetu kwanza.
Agĩtwĩra rĩu ithuĩ tũtirutaga wĩra ũguo, thiĩ mwethe kabiri iria ihana ta inyuĩ mũgũre.
Those are people whose object of faith is twisted.
Hao ni watu ambao vyombo ambavyo ama vile vitu ambavyo wanaomba si vya ukweli.
But a believer would rather wait there for a customer who is not coming, never attend the fellowship and just wait there. Ni afadhali akose kuuza nayo biashara yake isianguke kwa sababu ya mambo ya Mungu.
No mwĩtĩkia onete handũ angĩringa mũkũyũ kana kaba mahoya maikare nake eterere customer ũcio nginya rĩrĩa arĩũka.
Look at your neighbor and tell him we need to change.
Angalia mkono na mwambie no nginya tũcenjie.
Tell your neighbor, pastor is talking about you.
Mwĩre pastor nĩ arakwarĩria
And especially me.
na mũno mũno niĩ.
So he is talking about me and you. Look at your neighbor, tell him it's me and you that is being addressed today.
Kwa hivyo ni mimi na wewe tunakuwa address.
Hallelujah. Praise the Lord.
Na mũno mai. Amen.
Okay. Number 3. Wacha nisikae kwa hiyo point sana.
Ya tatu.
Look at your neighbor and ask him, what is the level of your worry?
Angalia mkono na umuulize kiwango chako cha hofu kinatosha aje.
If we came with a worry meter, we measure you.
Woriometa. Ndũngĩũka na woriometa ĩ.
Would you pass that examination?
No ũhĩtũke kĩgeranio kĩu.
Amen.
Amen.
Believers worry even about finances until they eat that which belongs to God.
Waumini wana hofu kuhusu pesa hadi wanakula kile ambacho ni cha Mungu.
Nimelipwa 5,000 na shopping ya kwangu. Bwana nitafanya mpaka na hii yako tutasotianaga mbele. Little faith.
Ndarĩhwo itio ithano na rĩu gwakwa mathĩna nĩkuo mathamĩire mwathani kendie tu tukibanganaga hau mbere
Are you saying that God who gives you 5,000 cannot give you 500 so that you spend even that which belongs to God because of trouble?
Je, wataka kusema ya kwamba Mungu aliyekupa 5,000 hawezi kukabidhi 500 ndio ukule ile 500 yake?
Do I still have friends? Hallelujah. Unajua hii ni ile injili mtu anahubiringi ameangalia juu ndio msufrani aseme ni wewe unaangalia.
Hallelujah. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa mũndũ ahunjagia.
Wacha nihubiri nilikuwa nimeangalia aka katoto kwa sababu katoto hakaezi kunijaji vibaya.
Ke tũkĩhunjia tũrorete ciana tondũ ciana itirĩ irakinya gwa kũruta time.
Praise the name of the Lord. It is worry that makes you never to take a risk for God.
Hallelujah.
See, it is not that you are so poor. It is because of worry. You are worried, you are worried, you are worried, you are worried. I came to deliver you from worry in the name of Jesus.
Ni hofu ambayo inakufanya usifanyie Mungu kitu chochote. Ni hofu tu, hakuna kitu kingine. Si ati wewe ni maskini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, number 3.
Ya tatu.
The third characteristic of little faith is indecisiveness.
Ya tatu ni kukosa kufanya
Indecisiveness, lack of the ability to make absolute decision.
ni kukosa kufanya uamuzi.
Go with me to the book of James chapter 1,
Enda katika
verse number 6.
Mwanzo,
James chapter 1.
Yakobo wa kwanza,
Are you there in the book of James chapter 1 verse number 6? The Bible says,
Yakobo
hebu rudi mstari wa 5 tuone hiyo context.
1:6.
Aha. If any one of you lacks wisdom,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu
let him ask of God. The God who gives to all liberally without reproach,
awapaye wote kwa ukarimu,
and it will be given to him.
naye atapewa.
Verse number 6.
Ya sita,
Let him ask in faith
ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote,
without doubting. Because anyone who doubts is like a wave of the sea,
maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
driven and tossed by the wind.
lililochukuliwa na upepo.
Let that man not suppose that you receive anything from the Lord.
Maana mtu kama huyu yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Bible says whoever doubts is like a wave of the sea.
Biblia inasema ya kwamba aliye na shaka ni kama wimbi la bahari.
Look at what James says in verse number 7. Jump to verse number 7. We see something there.
Enda mstari wa 7, mstari wa 8.
Verse number 8 here. He is a double-minded man.
Mtu wa nia mbili
He is a double-minded man
ni mtu aliye na fikira mara mbili
and stable in all his ways.
na mwenye masukosuko kila kwa njia yote.
A man of little faith and a doubter.
Mtu mwenye haya mafikra na mtu mwenye huwa haamini
He is like a wave that is tossed in every direction.
ni kama wimbi la bahari linaloendeshwa kila mahali.
And you know the Bible says there is nothing that a person can receive from the Lord.
Biblia inasema ya kwamba mtu kama huyu usidhani atapokea kitu kutoka kwa Mungu.
Whatever we don't ask by faith, we can never receive it.
Chochote ambacho hatuwezi kuitisha kwa imani hatuwezi pokea.
And finally, number 4 is called lack of total trust as a characteristic of little faith.
Na ya mwisho ni kukosa
Total trust.
trust. Aha.
Nani atasaidia sisi?
Walimu wa Kiswahili.
Praise the Lord. Total trust.
Walimu wa Kiswahili.
There is a difference between believing and trusting.
Kuna tofauti ya kuamini na
Hata walimu wa Kiswahili wamekwama. Kwa hivyo hata umejaribu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
When we talk about trusting,
Tunapoongea kuhusu ku trust,
is believing and taking the risk because of the belief.
ni kuamini na kuchukua hatua sababu ya huko kuamini.
One time I gave you a story here, praise the Lord.
Kuna siku niliwapa hadithi hapa na nitarudia.
And I will repeat it. There was a man who was performing some magic.
Kuna mtu ambaye alikuwa anafanya mazingaombwe
And he went to a certain community.
na akaenda kwa mji fulani,
Akafunga kamba pande ile ya mto na pande ingine.
akioherera mukanda mwena ũrĩa wa rũĩ na ũyũ ũngĩ.
Akauliza watu, do you believe that I can cross walking on this rope?
Akimoria atiriri, nĩ mwĩtĩkĩtie no hĩtũke rũĩ, no ngĩre rũĩ rũrũ ahĩtũkĩire mũkanda-inĩ ũyũ?
They said, we cannot believe.
Wakasema hatuwezi amini.
The man walked on the rope.
Yule mtu akaendea pale juu ya kamba.
And they asked him, do you now believe?
Akauliza aje, sasa mnaamini?
They said, we believe.
Wakasema tunaamini sasa.
He asked them, do you believe that I can ride a wheelbarrow carrying 2 bags of cement on this road, on this rope?
Akawauliza aje, mnaamini ya kwamba naweza endesha wheelbarrow ambayo imebeba simiti mifuko miwili hapa?
They said, we cannot believe.
Makiuga aca, nĩ hinya.
He took a wheelbarrow and 2 bags and rode on the rope.
Ya wheelbarrow, nĩ mũrakĩelewa wheelbarrow, akĩhĩtũkĩra harĩa na agĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ.
And he asked them, do you believe now?
Akĩmoria rĩu nĩ mwetĩkia?
They said, we believe.
Akasema tumeamini.
And then he asked, do you believe that I can carry somebody on this wheelbarrow, on this rope?
Akauliza aje, mnaamini naweza chukua mtu na nibebe na wheelbarrow na nipitie hapa?
They said, we believe, but we cannot trust you.
Wakamwambia yes, tumeamini lakini hatuwezi kukuamini hivyo hivyo.
So mmoja akamwambia, bring me one person I ride with him on this.
Akawaambia leteni mtu mmoja nimbebe kama vile nimebeba mifuko ya simiti.
Everybody was pointing the neighbor.
Kila mtu alikuwa anasema beba huyu, beba huyu.
And remember, he had carried 100 kilograms, and all of them were between 50 and 70.
Nakumbuka alikuwa amebeba mifuko miwili ya kilo 100 na wao hawakuwa wamefikisha hizo kilo.
Do you now understand the difference between belief and trust?
Mmeamini, sasa mmejua tofauti ya kuamini na kutrust.
Hey, now that you believe, do you trust him?
Na sasa sababu unaamini, unamwamini.
The Lord is calling us to graduate into the place of trust.
Bwana anatuelekeza mahali pa kumwamini zaidi.
We believe he is a healer, therefore we trust him to heal us.
Tunamwamini ya kwamba anaweza kuponya, kwa hivyo tumwamini zaidi ya kwamba anaponya.
We believe that he is a provider, therefore we trust him as our provider.
Tunaamini ya kwamba anaweza tupea, kwa hivyo tumwamini kwa huo upeani.
That is called little faith. I want to finish with something called great faith.
Nimalizie kwa ambalo naita imani kuu.
The third level, I'm calling it great faith.
Ya tatu ni imani kuu.
I show you a few things about great faith. I realized that in the Bible,
Nikatambua ya kwamba katika Biblia
in all the years that Jesus was doing ministry,
hiyo miaka ambayo Yesu alikuwa anafanya huduma,
there are only two people that he called men of great faith. Only two.
kuna watu wawili peke yake ambao Yesu aliita watu walio na imani kuu.
And to surprise you, none of them was a disciple.
Na ukweli ni kwamba hakuna mmoja wa wale wawili ambao alikuwa mtume.
One of them was a centurion soldier in Matthew chapter 8.
Mtu mmoja alikuwa mkuu wa jeshi.
You remember what happened to the centurion soldier?
Unakumbuka yule ambaye alikuwa mkuu wa kikosi?
He came to Jesus and told Jesus that one of his servants is sick.
Akakuja kwa Yesu akamwambia kwamba mtumishi wangu mmoja ni mgonjwa.
Jesus is like he is telling him, let me finish, we go with you.
Yesu anamwambia acha nimalizie kitu hapa alafu twende.
But he said, you should not even come under my roof.
Jamaa akamwambia wewe hata uhitaji kuja kwangu.
Speak a word and my servant will be healed.
Nena tu na mtumishi wangu atapona.
Look at verse number 9.
Mstari wa 9.
Verse number 9. Because I'm a man under authority.
Mimi ni mtu ako chini ya mamlaka.
I have soldiers under me, and I tell one go, and he goes, and the other one come, and he comes, and he comes, and to my servant, do this, and he does it.
Niko na wale ambao nawaamuru enda na wanaenda, kuja na wanakuja, na nawaambia fanya hili na wanafanya. Kwa hivyo,
When Jesus heard the reasoning of this man,
wakati Yesu alisikia vile huyu mtu anaweka mambo yake,
he said, I tell you, I have never found such a great faith, not even in Israel.
akawaambia nawaambieni sijawahi ona imani kama hii hata katika Israeli.
A man who is able to believe that if I send a word, that one can heal. I've never seen such a great faith.
Mtu anayeamini ya kwamba nikituma neno langu litaponya, sijawahi ona mtu kama huyu.
This guy was a centurion soldier, a Roman, and Jesus said, even in Israel, I've never seen such a faith.
Huyu mtu alikuwa mkuu wa kikosi cha Roma, si Mwisraeli. Yesu anasema sijaiona hata katika Israeli.
The second person to be referred to be a man of faith is the Canaanite woman in Matthew chapter 15, from verse number 21.
Huyo mwingine ni mwanamke yule Mkanaani katika Mathayo 15.
And I know you know the story of this particular woman.
Na unajua habari ya huyu mwanamke.
But maybe we can read it very fast. And behold, a woman of Canaan came from that region and cried to him, saying, have mercy on me, O Lord, the son of David, because my daughter is severely demon possessed.
Huyu mwanamke Mkanaani akaja na akamlilia akimwambia, nihurumie o mwana wa Daudi, kwani dada ya msichana wangu amepagawa.
But he answered her not a word. And the disciples came and urged him, saying, Send her away because she is crying out after us.
Wanafunzi wake wakaja kwake wakimlilia, mfukuze sababu anatusumbua akilia.
But he said, I was not sent except for the lost sheep of the house of Israel.
Naye akawaambia, sikutumwa ila kwa wale kondoo waliopotea wa Israeli.
Then she came and worshipped him and he said, Lord, please help me.
Akaja akamwabudu akisema, Bwana nisaidie.
Nataka uangalie kile kilifanya Yesu aambie huyo mwanamke alikuwa na imani kuu.
Ndĩrenda wone kĩrĩa gĩatũmire Jesu ere arutwo ake, ũyũ mũtumia ena wĩtĩkio mũnene.
Jesus said, it is not good.
Yesu akasema si vizuri.
Can we read together? It is not good to take children's bread and give it to little dogs.
Not good to take children's bread and throw.
Hata sio mbwa kubwa.
Sio vizuri kuchukua chakula ya watoto kurushia wale mbwa watoto wa mbwa.
So practically Jesus is calling her a little dog.
Kwa njia nyingine Yesu anamuita mbwa mdogo.
But she refused to get offended.
Lakini yeye hakukasirika.
And this is one of the characteristics I'll mention. She said, Lord, even the little dogs eat the crumb which fall from the master's table.
Naye akasema, Bwana, hata wale vijimbwa wanakula kile kidogo kinachomwagika kutoka meza ya.
Hey. Jesus saying to her, woman,
Yesu akamwambia mwanamke,
great is your faith.
imani yako ni kuu,
And for that reason, let it be so according to your desire.
na kwa hilo wacha ikatendekee msichana wako utakalo.
Nobody else did Jesus call a man of great faith apart from those two people.
Hakuna mtu mwingine Yesu aliita mtu wa imani isipokuwa watu wawili.
I want to derive a few things of great faith, then we finish. For a few, two or three characteristics, then we go.
Nitaje mambo mawili matatu yanayodhihirisha wewe ni wa imani kubwa, alafu tuende.
Number one, great faith pursues God's best.
Ya kwamba imani kubwa inazingatia kile kizuri cha Mungu.
It is a faith that pursues God's best and refuses to settle for anything less.
Inazingatia kile ambacho ni chema cha Mungu na haitosheleki na kile ambacho hakifikii kiwango.
The woman we read refused to be discouraged. She refused to be dissuaded.
Huyu mwanamke akakataa kukasirika na kuachilia.
She kept on pursuing because she was a woman of great faith.
Akaendelea kufuatilia sababu alikuwa mwanamke wa imani kubwa.
The only thing that will energize you to pursue when it seems difficult is having a great faith.
Kila kitakufanya ufuatilie hata kama mambo haifanyi kazi ni imani kuu.
You realize this is what I want from God. You say, I'm not taking anything less because I am a man or a woman of great faith.
Ukitambua hiki ndicho nahitaji kutoka kwa Mungu, unasema siachilii sababu mimi ni mtu wa imani.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number two, great faith refuses to be offended.
Ya pili, imani kuu huwa hai.
Even when this woman is called a little dog,
Hata wakati anaitwa mbwa mdogo,
she decided, I'm not going to get offended.
anaamua mimi sitakosewa.
What will keep us in God, even when things appear to be difficult and we feel like God is offending us, like God is unfair, is having the great faith.
Kile kitatufanya tuishi kwa Mungu na tusihisi kama ni kwamba Mungu ametukosea ni kuwa na hii imani kubwa.
What will keep you in the church?
Kile kitakuweka katika kanisa,
And gathering of imperfect people who are coming to be perfected by Christ.
mkusanyiko wa watu ambao hawajakamilika, ambao wamekuja wakamilishwa na Yesu,
It is because of being a man or a woman of great faith.
ni kuwa mtu wa imani.
Are you listening to me, somebody?
Sijui kama unanisikia.
If you don't have faith, you'll move from a church to another. By the time 2 years over, you'll be in the 25th church.
Kama hauna hii imani utatembea kutoka kanisa moja, kabla miaka miwili iishe utakuwa umetembea makanisa 20.
You reach a point that you decide, the reason why I'm in the church, it is because Jesus called me and I'm going to wait for him to come.
Ufike mahali usikie kwamba ni mimi ngoja tu Yesu akuje.
Even when they offend you, decide, I'm not going to get offended because I'm waiting for my Jesus.
Hata wanapokukosea unafika mahali unajiambia kwamba mimi sitakosewa sababu mimi nangoja Yesu.
Can I promise you, in the church and in the kingdom, your expectations will never be met 100%.
Nikuambie ukweli ya kwamba katika kanisa matarajio yako hayatatimizwa 100%.
Hey. And if you want to know whether I'm talking the truth,
Na kama unataka kujua nanena ukweli,
look for that brother or that sister who was jumping very joyously during praise.
angalia yule mtu ambaye alikuwa anaruka ruka vizuri sana katika praise.
Mwambie akupe story ya maisha yake, ndio utashangaa, utagundua ngai, kumbe nilikuwa na backslide upusi, kumbe watu wako na mashida kuniliko.
Mũria atĩrĩrĩ, ona tondũ ũkũrũkaga ũguo wothe, kaĩ mũtũrĩre waku wĩ mwega atĩa? Nĩ ũkũmaka ũrigwo Ngai, kaĩ na mathĩna maingĩ, anga niĩ ndĩragũaga ũguo wana wana.
Follow Edwin and ask him, you almost, you know the way he is short. Karibu afikie hii bulb. Muulize, maisha yako imekuwa smooth all the way. You will be surprised. He has been through hell, but he is still jumping for the Lord.
Buata Edwin nĩ mũĩ nĩ mũrũgi wĩ gatũ, agĩciaragwo kũrĩa kwa Maathai, mwathani akĩrega. Ũmũrie kaĩ mũtũrĩre waku ũkoragwo ũkoretwo wĩ mwega atĩa? Nĩ gũkwĩra onake nĩ akoretwo na mathĩna.
We don't serve the Lord because everything is okay. We serve him because we love him for who he is.
Hatutumikii Mungu sababu mambo yote iko sawa, tunamtumikia kwa vile yeye alivyo.
You want to know how life is? Follow me, secretary. Ask me, I share part of my story. You'll be surprised. You'll say, Pastor, kama ningekuwa ninge backslide kitambo.
Kama unataka kujua vile maisha imekuwa, fuata maisha ya mchungaji umuulize, na vile wewe unahubiri kwa nguvu, kwani maisha yako imekuwa mzuri aje? Utashangaa kama ni wewe unge backslide mapema sana.
I said men of great faith refuses to be offended.
Kasema ya kwamba watu wa imani kuu huwa wanakataa kukosewa.
There's like a story I want you to go and read. I may not read it now in the book of John chapter 6.
Kuna mahali nataka uende usome katika Yohana 6
From verse number 60 kuendelea hapo.
mstari wa 6 hapo 10 mstari wa 60.
60, from verse 60. Jesus became very hard on the disciples.
Yesu akawa mgumu sana kwa mitume.
And he is telling them, unless you eat my meat
Na anawaambia ila tu mkule nyama yangu
and you drink my blood, literally,
na mkunywe damu yangu,
you are not worthy of me.
nyinyi hamfai kunifuata kamwe.
And the disciples found this thing to be so difficult that they left.
Hai, wanafunzi wakaona hapana, hii imekuwa ngumu, acha twende.
Jamaa, tuache mali yetu, alafu sasa after kumfuata miaka 3 anasema tumukule.
Andũ maitherũ, tutige atumia aitũ na ciana citũ, tubuate mũndũ rĩu atũtua marĩ andũ.
Hallelujah. Yaani niwaambie Sunday mimi nitakuja hapa nichinjwe mnikule. Will you come for service?
Rĩu nĩ mũrona pastor atĩ
Hata wewe uko na imani kubwa utakuja ibada. Ukisikia Sunday mnakunywa supu ya pastor amechemshwa.
rĩu nĩ mũrona Sunday pastor okĩte akamwĩra Sunday mũke mwĩharĩirie mũkarĩa nyama ciakwa na mũnyue thakame yakwa.
And everybody left because they found this thing is so difficult.
Na kila mtu akaondoka sababu waliona haya mambo yamekuwa magumu.
And Jesus turns to Peter.
Na Yesu anageukia Petro anamuuliza.
Anamuuliza Peter, na wewe uko wapi? Si uende hata wewe. You know, sometimes Jesus was a tough pastor.
Yesu rĩmwe nĩ akoragwo e mũchungaji
Yaani muame kanisa nyote.
wĩna maũndũ maritũ.
Yaani
Yaani mũtige inyuothe mũthame kanitha. Aha.
nibaki na Newton.
Ndigwo na Newton.
Ako wapi? Nibaki na Newton wa mitambo.
Ndigwo na Newton wa mĩtambo.
Nikuje hapa Wednesday nikute nyote mlihama.
Ngore inyuothe nĩ mũrathamire kanitha no Newton wĩnyitĩtie.
What do you expect me to tell Newton? You expect me to tell him, my son, cheer up. Tukaza hii kazi pamoja. Labda ni mimi na wewe tulikuwa tumeitwa pekee.
Wetereire njĩre Newton atĩ nĩ ndĩmwĩre hey Newton mani wĩra ũyũ nĩ ta tweteirwo twĩ nake ndĩmũhenererie ndĩmũgũrĩre cabaci.
Jesus told Peter, what are you doing here? Why didn't you follow them?
Jesu akoria mũcirika ũrĩa ũtigarĩte aretwo Petro akamũria atĩrĩrĩ, nawe watigwo ũgĩka atĩa?
Peter akamwambia, where can I go? And you are the ones of life.
Petro aramwĩra ũi Ngai mwathani, rĩu niĩ ngĩthiĩ kũ na we nĩwe wĩna kiugo kĩa muoyo.
I came to tell you, church, as we finish the service of today,
Nilikuja kukwambia kanisa tukimaliza ibada ya leo,
just refuse to get offended.
kataa kukosewa, kukwazika.
Pindukia mtu mwambie si ukatae tu kukwazika tu.
Mwire tigana na maundu makwa makuhingahingagwo ovyo ovyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Grow your faith and realize that even if things are tough, I will stick.
Kuza imani yako na useme hata kama mambo itakuwa magumu, mimi nitasimama.
That is great faith. And finally, great faith is established on the word of God.
Hiyo ndio imani kuu. Na ya mwisho, imani kuu huwa inapandwa katika neno la Mungu.
When our faith is established in the word of God, it is called a great faith.
Wakati imani imepandwa katika neno la Mungu inaitwa imani kuu.
Bible says in Jeremiah chapter 1 verse number 12,
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12.
I follow my word to perform it.
Nafuata neno langu ili nilitimize.
When you establish your faith in the word, you will not be shaken, brother.
Wakati unapanda imani yako katika neno hautatingizika.
We are laying foundation. Tunaweka misingi ya Ukristo. Imani yako ipandwe kwa neno, isipandwe kwa mtu.
Nĩ mĩthingi tũrekĩra wĩtĩkio waku ũhandwo thĩinĩ wa kiugo ti thĩinĩ wa mũndũ.
When your faith is planted on the word, You will not be a circumstantial believer. I know I've mentioned that word very many times on this altar.
Wakati imani yako imepandwa katika Bwana, hautakuwa mtu wa majira.
I'll love the Lord when I'm rich and I'll love him when I'm poor.
Nitampenda Bwana wakati niko tajiri, nitampenda
When I'm rich, I'll serve the Lord. When I'm poor, I'll serve him.
wakati niko tajiri namtumikia, wakati niko maskini namtumikia.
Even if I am sick, I'll preach about healing because I believe in him.
Hata kama niko mgonjwa nitahubiri kuhusu uponyaji wake.
Never confuse and think that we preach things because we don't go through them.
Usiwahi changanya na usiwahi fikiria tunahubiri vitu sababu hatuzipitii.
Usiwahi nyamaza hivi ukafikiria pastors and preachers are superhuman.
Ndukanaikare handu wicirie ahunjia mahunjagia tondu matihĩtũkagĩra maũndũ marĩa hĩtũkagĩra.
Sometimes the battles I fight, I fight mine as it as a neighbor, but I still stick on the faith.
Wakati mmoja rimwe bara iria pastor arũaga nacio nĩ ciake na citũ na cia andũ angĩ.
When I started pastoral ministry several years ago,
Kazi nilianza huduma ya uchungaji miaka,
I had a lot of expectations.
nilikuwa na matumaini mengi,
Expectations on God and on people.
matumaini kwa Mungu na kwa watu pia, matarajio.
But as I continued in the work of the ministry, I realized
Lakini nilipoendelea katika huduma nikatambua
my expectations were ideal.
matarajio yangu hayakuwa yale ya ukweli.
The reality of life is that sometimes I'll be frustrated on the way.
Ukweli wa maisha ni ya kwamba katika njia wakati mwingine itakoseshwa nguvu.
Sometimes I pray to God and He tells me no, and I am His servant.
Wakati mwingine naomba Mungu na ananiambia hapana, na wakati huo mimi ni mtumishi wake.
There are issues I have prayed and fasted about, and the Lord has said, not now.
Kuna mambo nimejinyima chakula nikaombea na Mungu akaniambia hapana, sio wakati huu.
Sometimes you pray for an issue and you feel maybe you have not fasted enough.
Wakati mwingine unaombea jambo na unahisi ya kwamba ni kama sija funga inavyopasa.
You reach a point and feel like you're going to fast even saliva.
Unafika mahali unasikia ni kama nitajifunga hata kumeza mate.
Unajua ile kufunga mpaka unasikia mate, unatema mate nje ndio usikie kama Mungu atasikia.
Kehiga nginya ndũrenda kũmeria mate nĩguo gũtikanatuĩke nĩ warĩa kĩndũ.
The Lord says, I appreciate your commitment, but not now.
Mwathani akorora akoiga nĩ ndĩrona nĩ ũrerutĩra no ti rĩu.
And the Lord tells me, what you have done, you have prayed. I have not answered you, but it has matured you. You know,
Kile umekuwa ukiomba sija kujibu, lakini najua umeomba na hiyo umekuwa ukiomba imekufanya ukomae kiasi.
I want us to make a prayer today and tell the Lord, increase our faith.
Nataka tuombe, tuambie Mungu ongeza imani yangu.
I want us to make a prayer and tell the Lord, I need faith.
Tuambie Mungu tu nahitaji imani.
I say the church is in a shaking time.
Sema ya kwamba kanisa inapitia msukosuko.
Only men and women of faith will be able to stand.
Ni wale watu wa imani ambao wataweza kusimama.
Faith is believing it when you don't have it. I want us to stand up as we make this prayer.
Imani ni kuiamini hata kama hauna.
I want you to tell the Lord, I want us to believe God. You know, even when you don't have it, you can tell the Lord, I believe.
Nataka uamini Mungu hata kama hauna, mwambie Mungu naamini.
Nothing you have trusted the Lord that He has said no, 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 every time no.
Kile kitu ambacho umekuwa ukiaminia Mungu kila wakati anakuambia hapana, hapana.
Today we are telling Him, God, increase our faith.
Kila siku ya leo tunaambia Mungu ongezea imani yetu.
I want to make this prayer first.
Nataka niombe hili ombi kwanza.
As the worship comes here,
Kikundi cha ibada kinapokuja hapa.
I'll make this prayer, then we appreciate those that were following us online. The Lord bless you.
Niombe hili ombi alafu tushukuru wale ambao wamekuwa wakitufuata kwa mtandao.
As we come to the end of our live stream, I pray that the Lord increases your faith in the name of Jesus.
Napofika tamati ya hili mahubiri, naomba Bwana akakuongezee.
May that word work in your life in the name of Jesus.
Wacha hili neno likafanye kazi katika maisha yako.
The Lord bless you for following us. We are greeting our online shortly. The Lord bless you.
Bwana wabariki. Tunaondoka online kwa muda mfupi.
I request the worship team to come over here in the name of Jesus.
Naomba kikundi hiki kije hapa.